Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu
Bwana wangu,
peke yangu
sitaweza, uwepo wako Bwana
uwe nami. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu
sitaweza, uwepo wako Bwana
uwe nami. Ombi langu Bwana wangu,
peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami.
Uwepo wako Bwana uwe nami. Uwepo wako Bwana uwe nami. Uwepo wako uwe nami. One desire, Lord Almighty, on my own I cannot stand. Your holy presence, Lord, be with me. One desire, Lord Almighty, on my own I cannot stand. Your holy presence, Lord, be with me.
One desire, Lord Almighty, on my own I cannot stand. Your holy presence, Lord, be with me.
One desire,
Lord Almighty, on my own I cannot stand.
on my own,
Your holy presence, Lord,
Lord, be with me. One desire,
Lord Almighty,
on my own,
I cannot stand.
Your holy presence,
Holy presence, Lord,
be with me. Oh, your holy presence, be with me.
Lord,
Oh, your holy presence, be with me.
Lord,
Oh, your holy presence, be with me.
Lord,
Oh, your holy presence, la la la. Thandaza lami Nkosi yami, ngedwa ngeke Lami Nkosi yami, kodwa ngeke ngikwazi ubukhona bakho Nkosi, hlala nami. Thandaza lami Nkosi yami, kodwa ngeke ngikwazi ubukhona bakho Nkosi, hlala nami. Oh, thandaza lami Nkosi yami, ngedwa ngeke ubukhona bakho Nkosi, hlala nami. Oh, thandaza lami Nkosi yami, ngedwa ngeke ubukhona bakho Nkosi, hlala nami. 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 Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami.
Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami.
Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami.
Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami.
Ombi langu Bwana wangu,
Bwana wangu, peke yangu sitaweza,
sitaweza,
uwepo wako Bwana
uwe nami. Ombi langu Bwana wangu,
peke yangu
sitaweza,
Maria
uwe nami.
Maria
Uwepo wako Bwana uwe nami.
Maria Maria Karibuni tena katika maombi yetu ya asubuhi hii. Rakapasetetesh. Tunamshukuru Mungu kwa wema wake mkubwa sana na neema yake ya ajabu kwetu, kwamba ametusaidia tena, tumekuwa wote kwa pamoja baada ya maombi ya jana usiku. Asanteni sana kwa maombi ya jana usiku. Nimeona mliomba kwa bidii sana na kwamba Mungu anaendelea kufanya jambo. Rakapaseteteshikaparabaraba. Napenda kuwa na refresh tu kila wakati. Maombi ya kujitambulisha ndiyo maombi yenye nguvu kuliko maombi yote, kwa sababu maombi ya kujitambulisha yanakupa kupewa kwa kujulikana, kwamba wanakujua tu, alafu baadaye wanakutendea kama inavyotakiwa. Mimi ni uzao mteule, namba moja hiyo. Mimi ni uzao mteule. Hata kutamka unajisikia vizuri, mimi ni uzao mteule. Ni mbili, mimi ni ukuhani wa kifalme. Tumemwalize kidogo, mimi ni ukuhani wa kifalme. Rakapaseteteshi kamana mandorobopo boya maramana masika parabandorobokoposhi papa ria barabarabandolokoposhi parabarababa. Mimi ni ukuhani wa kifalme. Rikapasatatashika parababa. Tatu, mimi ni taifa takatifu. Mimi ni taifa takatifu, si mtu, ni taifa takatifu. Rakapalabashita baba. Nne, peria kapashapa. Mimi ni mtu wa miliki ya Mungu. Ratakapapa, namilikiwa na Mungu. Rakapaseteteshikapa. Tano, mimi ni nuru ya ulimwengu. Rakaparabashida, ni nuru ya ulimwengu. Pirakamana matatashi. Mimi ni nuru ya ulimwengu. Boria maramana makapaseteteshikapa. Sita, mimi ni chumvi ya dunia. Reka parabata, chumvi ya dunia. Reya balabasaka papa, chumvi ya dunia mimi. Riaka parabarabasha. Saba, mimi ni rungu la Bwana. Remarabakapasatata. Mimi ni rungu la Bwana. Sheteke parabarabatolokomoshina mama. Nane, mimi ni silaha za Bwana za vita, silaha za Bwana za vita. Dakapasotorokomoshima. Tisa, rika parabasaka papa peria barabaraba. Mimi ni chombo kikali kipya chenye meno cha kupurulia. Mimi ni chombo kikali kipya chenye meno cha kupurulia. Riaka parabatoloshika papa peria marabarabasotokoshika papa. Mimi ni lungu la Bwana, lungu la Bwana. Mimi ni lungu la Bwana. Rabarabakapasete. Mimi ni lungu la Bwana. Shitiki pirebeshikapa peria marabarababa. Mimi ni ukuta wa boma la shaba, ukuta wa boma la shaba. Hey. Lakaparabatolomoshimanamanda paria barabarabandoroboshika parababa oshakapara. Mimi ni tawi ndani ya mzabibu, mimi ni tawi ndani ya mzabibu. Ria marabarabasoko shika. Mimi ni tawi ndani ya mzabibu. Ria boroboshika baba. Mimi rafiki yake Yesu. Rika papa Yohana 15 mstari wa 14 hadi wa 15. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda ni waamuruyo. Rafiki yake Yesu. 13, mahala ambapo tuliishia. Mimi ni mwana wa Mungu. Rakapasetete, mimi ni mwana wa Mungu. Rama kapasetete, mwana wa Mungu huyo anaomba. Riabarabarabakapasatata baria barabababa. Baba na mwana ni wale wale. Shika parababa, tawi ndani ya mzabibu ni mzabibu. Rikapasata, tawi ndani ya mzabibu ni mzabibu. Rikapasatata shikapa baria baraba. Mimi ndimi mzabibu wa kweli, Yesu anasema. Baba yangu ndiye mkulima. Yaani sisi ni tawi ndani ya mzabibu wa kweli, na sisi ni mzabibu wa kweli, kwa sababu tawi ni mzabibu, shina ni mzabibu, majani ni mzabibu, matunda ni matunda ya mzabibu. Kwa hiyo sisi tunapoambiwa ni tawi ndani ya mzabibu, mzabibu ni Yesu na sisi ni mzabibu. Ramalabasaka pasha baba baba. Namba 14, wewe ni masihi wa Bwana. Mimi ni masihi wa Bwana. Mimi ni masihi wa Bwana. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 na mstari wa 20.
Nanyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu, nanyi mnajua yote. Unaona, tumepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu. Neno Masihi wa Bwana maana yake ni mpakwa mafuta, the anointed one. Masihi maana yake ni mpakwa mafuta, yani aliyepakwa mafuta. Kwenye Agano la Kale kwa watu walikuwa wanapakwa mafuta watatu. Kwanza, unakumbuka vizuri, Mungu anamwambia Eliya, nenda njia ya Damasko ukampake mafuta Elisha mwana wa Shafati mahala pako, na ukampake mafuta Jehu kwa mfalme, na ukampake mafuta mtu mwingine watatu. Kwa hiyo waliokuwa wanapakwa mafuta watatu, alikuwa anapakwa mafuta kuhani ili awe daraja kati ya Mungu na watu. Alikuwa anapakwa mafuta nabii ili awe kinywa cha Mungu duniani. Alikuwa anapakwa mafuta mfalme ili awe hukumu na maelekezo ya Mungu duniani. Hao ndio walikuwa wanaitwa wapakwa mafuta. Na ile neno wapakwa mafuta kwa Kiswahili inaitwa Masihi wa Bwana. Kozi hata kwa Waarabu wanaita Masihi, hata kwa Wayahudi wanaitwa Masihi, na kwa Masihi wa Bwana. Kwa Wagiriki ndio walikuja na jina hilo la Kigiriki linaitwa Christose, ndio tukapata jina la Kiswahili, la Kiingereza inaitwa Kristo wa Bwana, maanake mtu aliyepakwa mafuta. Kwa hiyo ukimwona mtu mpakwa mafuta unaona mambo kama manne. Jambo la kwanza, unaona mafuta yenyewe ambaye ni Roho Mtakatifu, lakini yale mafuta mliyoyapata kutoka kwake yanawafundisha mambo yote, hakuna haja ya mtu awafundishe. Kwa hiyo mafuta yenyewe. Afu mbili, chombo kilichobeba mafuta. Anaambiwa Samueli, kwa nini kumwendelea kumlilia Sauli? Beba pembe yako mafuta, jaza pembe yako mafuta, nenda Bethlehemu. Kwa hiyo cha pili ni pembe iliyobeba mafuta, chombo cha mafuta. Si unanielewa vizuri? Jambo la tatu, anayepakwa mafuta. Sasa kunakuwa na mafuta, kunakuwa na kile chombo kilichobeba mafuta, alafu na anayepakwa mafuta. Naona hiyo, anayepakwa mafuta, si kama unanifuata vizuri. Unaposema mtu kapakwa mafuta, kuna mambo matatu. Cha kwanza, mafuta yenyewe, ambayo mafuta ni Roho Mtakatifu. Jambo la pili, chombo kilichobeba mafuta. Yesu alipakwa mafuta na Mungu Baba. Cha tatu, anayepakwa mafuta sasa. Rakapasetetetela baba baria barabara. Narudia tena, mafuta yenyewe. Mbili, chombo kilichobeba mafuta. Tatu, anayepakwa mafuta. Nne, anayepaka mafuta. Naona sasa hapo unampata mpakwa mafuta. Kwa hiyo kwenye Agano la Kale walikuwa wanapakwa mafuta hawa watatu. Sasa wewe unaitwa mpakwa mafuta wa Mungu, Masihi wa Bwana. Kwa nini unaitwa mpakwa mafuta wa Mungu? Kwa sababu si umejazwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio yale mafuta yenyewe, mafuta mliyoyapata kwake, mafuta mliyoyapata, tumepata mafuta kutoka kwake. Biblia inatuambia mafuta mliyoyapata kwake, rakapase, tumepakwa mafuta. Mafuta na yale mafuta mliyoyapata kwake yatawafundisha kila kitu. Hamna haja mtu awafundishe, kwa sababu mafuta yale yanawafundisha mambo yote. Mafuta gani yale tuliyoyapata kwake? Wewe umepata mafuta, na ndio maana unaomba kwa Roho Mtakatifu. Kunena kwa lugha ni muhimu kweli, muhimu kweli kweli. Kunena kwa lugha ni muhimu kweli kweli. Raka pashete pepe, mafuta tuliyoyapata kwake. Nataka tulisome hiyo andiko, mafuta tuliyoyapata kwake. Raka pasheteke masata parabashaka pakapa paka parabashika papa parakaparabashotokopo Oria marabasaka papa. Peria marabalabandurubu. Boyabashaka papa. Beria marabakapasha papa. Pia makaparabatilili. Puria makapashatatata. Tumepakwa mafuta. Baria barabarabandulukopo. Boya marabarabashika papa. Ni yale mafuta tuliyoyapata kwake. Tumepata kwake mafuta sisi. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya pili, rakapasetete barandalakapashika papa poria barabarabatililili paria barabarabasokoshitili paria bakapandolokoposa papa paria barabarabaseteteke. Haleluya. Ria marabarabarabashakapa paria barabarabasiki piribilibi poria mana mana makamana masondoroboshipa parabakapasa tatata. Nina mafuta, nina mafuta, nina mafuta, nina mafuta. Irakapashapakapapa yarakapashakapakapa peria barabara. Mstari wa 27. Imoshika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili mstari wa 27. Nanyi mafuta yale mliyoyapata kwake yanakaa ndani yetu. Nanyi mafuta yale mliyoyapata kwake yanakaa ndani yenu. Tumepata nini kwa Yesu? Tumepata mafuta ambayo ni nani? Ni Roho Mtakatifu, yanakaa ndani yetu. Wala hamna haja ya mtu kuwafundisha, lakini kama mafuta yale yanavyowafundisha kwa habari ya mambo yote, tena ni kweli wala sio uongo, na kama yalivyowafundisha, kaeni ndani yake, kaeni ndani ya mafuta. Rakapaseteteshikapa. Kwa hiyo sisi ni wapakwa mafuta wa Bwana, ni masihi wa Bwana. Rakaparabashetetete. Masihi wa Bwana. Zamani mtu alikuwa anachukua pembe anamimina juu yake, na ndio maana hata Yesu kilichomuua, sikiliza vizuri, kilichomuua Yesu, Yesu kimemuua kwa kushtakiwa kwamba yeye anajifanya masihi, lakini masihi wa uongo. Yeye ni masihi wa uongo, ndicho kilichomuua hicho, kwamba huyu bwana tumpige kwa sababu yeye anajifanya kuwa masihi, masihi ni wa uongo. Kwa sababu kwa mila zetu sisi Wayahudi, ili mtu awe masihi lazima chupa imwagwe juu yake ya mafuta. Ni kama ambavyo Samueli alijaza mafuta akaenda Bethlehemu, akamkataa Eliabu, akamkataa Shama, akamwagia Daudi. Ila huyu mnayemwita Yesu Kristo, maana yake mpakwa mafuta, hatujawahi kumwona mtu anammiminia mafuta, na hata ameingia kwenye sinagogi akafungua kitabu cha Isaya, anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana Bwana amenitia mafuta. Ni nani anaweza kuyatimiza hayo isipokuwa Masihi peke yake? Umenielewa eh? Wanamwambia ni nani anaweza kuyatimiza hayo maneno isipokuwa Masihi Kristo peke yake? Yeye hatujamwona anamiminiwa mafuta. Kumbe kile kitendo cha Yesu Kristo mwenyewe alipokuwa anabatizwa kwenye mto Jordan, Biblia inasema naye alipopanda kutoka majini, ndipo wakasikia sauti, wingu limesogea linasema, huyu ndiyo mwanangu mpendwa wangu nayependezwa naye, msikieni yeye. Na Roho Mtakatifu akashuka kwa umbo la hua kakaa kwake, na ndiyo Biblia inasema ndipo Yesu akaondoka hali amejaa Roho Mtakatifu kwenda katika jangwa kujaribiwa na Ibilisi. Kumbe unapokwenda kwenye maombi lazima umejaa Roho Mtakatifu. Ndio maana kusisitiza sana, Bwana wetu Yesu Kristo alipokwenda kufunga zile siku 40 ali amejaa Roho Mtakatifu. Yaangalie hayo yakusaidie kwenye kitabu cha Luka. Hali amejaa Roho Mtakatifu. Rabakapandilikipasata riabakaparabandolokoposatete bariabarabarabandoolokoposatete riakaparabandolokoposetete bariabarabarabandolokoposetete riakamarabatatalabasapapa periamarabarabandokopos. Hali amejaa Roho Mtakatifu. Riakapasetetete alienda amejaa Roho Mtakatifu. Riamakaparabatotoshikapa bimarabarabandolokoposhipa. Luka sura ya 4 rikamana masototo pariabakapasatata periabarabaraba akajaa Roho Mtakatifu kwanza, ndiye akaenda kwenda kuomba. Riamakapasetetete pariabakaparabasotokopo pikamaramatolomoshimanamanda Peria makaparabashipapa, Peria bakaparabashikapa, Peria marabarabasoko shikapa, Poria makamana masaparaba, Indala kapashakapapapa, Pia bakapakapashipapa, Peria kapapa sapa karabandolobo, Poria bakaparabashababa, Barakapashatilili, Paria barabarabashakarabakapa, Poya makarabashakapapa, Parabakapashakapakapakapa, Piyunukusakapapa, Piya makaparabato shakama, Ondokoposhikaparaba, Pika marabandolobobo, Puya kapasetete, Paria barabandolobokopo, Puya maramana makapashata, Ondokopo sikiribi, Peria barabaraba sototo, Bukasakalabasanda, Parakapasototo, Mokoporoboli baba, Randala kapasetete, Paramandolo kopo shikapa, Peria barabandolo boshikapa, Ondorobo kopo shikapa, Peria bakaparaba shikapapa, Parabasakapa shototo, Peya makaparabatoto, Puria kapasatata, Peya kapashakapa, Ira kapasototo, Poya kamasatata, Makaparatititi, Rabarabaraba sokoshita. Peria makapalabatapa. Ja ujae Roho Mtakatifu, jae Roho Mtakatifu, jae Roho Mtakatifu, jae rika paraba, ujae Roho Mtakatifu, jae Roho Mtakatifu, jae Roho Mtakatifu, mwanangu, jae Roho Mtakatifu, ria kaparabalaba, jaa Roho Mtakatifu, jaa Roho Mtakatifu, rika parabata, jaa Roho Mtakatifu, jaa Roho Mtakatifu, ria kapasatapa, oria makapalabatititi, paria makaparabandolo koposhiti, peria barabarabandolo bokoposhipa, paria barabarabandolo koposhipa, meka parabalabatapa, ja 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 ja. Randolo koposhitilili, Paria barabarabandolo koposhita, Pia marabarabandolo koposhiti, Peria barabarabandolo bokoposhapa, Paria barabandolo koposapa, Pia marabandolo bokoposiki, Peria barabarabandabakapa, Puya barabakapa tatalasata, Peria maramana masapakapa, Parabashipa kaparabanda, Imokoshi karabasata, Peria marabarabandolo koposhipa, Peria barabarabashiko promona mama, Pia mana mandolo bokoposapapa, Yakakakakakasakapakapa, Paria bakapakapa, Parabashiki piribindaba, Puria barabarabasakapa, Peria barabarabandolo koposhikapa, Peria manama kaparabarabasha, Pira mandoro koposhitilibi, Peria barabarabandolo bokopo, Mama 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 mama, Rakapa ja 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 ja, Riakapa setete shikapa, Puria marabarabando koposhikapa, Paria barabarabasakapapa, ja ja Roho Mtakatifu. Unaona, inatufundisha, imenivuvia mi jambo la ajabu kwamba kumbe Yesu kabla hajakwenda kupambana kuomba alijaa Roho Mtakatifu, akapita pale mto Jordan akajazwa na Roho Mtakatifu rakapasetetete. Alipojazwa na Roho Mtakatifu hii akaenda kuomba akiwa amejaa Roho Mtakatifu rikapasatatata. Lakini aliporudi akarudi katika nguvu za Roho Mtakatifu riakapasatata shakapa peria bakapandolokoposhapa poria marabalabasatakapa pia makapasetetete paria barabandolokoposhipa mima mama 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 peria bakapakashakapa paria barabashapapa parabakapashipiki peria makapakapa peria kapasototoshikapa poria barabandolokoposhikapa peria bakapasakapa peria bashakapakapa peimana makapashotokoshi peria bakapakapa peria barabarabashapa puya kapasatata peria kapasaka peria kaparabaturubu puya makashakapa urukusikipishipa barabarabasakapa pia mana mamama. Luka 4 tuangalie riakapasha parabanda bakabaraba barabashapakapa pia marabaturubu puria bakapashakapa puria barabandorobokopo puria barabashakapa barabarababa puroshikapapapa. Luka 4 mstari wa kwanza liria kapa kapa shapa pia marabashapakapa imeandikwa, na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu. Alirudi kutoka Jordan ameongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani. Akiwa namna gani? Amejaa Roho Mtakatifu. Wote wakajaa na Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Hapa Yesu amejaa Roho Mtakatifu, anakwenda nyikani. Na wewe hapo ulipo mwanangu, umejaa Roho Mtakatifu, uko nyikani. Rakapapa, unajitambulisha rikapasatata. Yesu naye alikuwa anajitambulisha kwa mkuu wa ulimwengu.
Rekapasha. Mkuu wa ulimwengu kamwambia, Yesu alikuwa anasema mimi ni mwana wa Mungu. Mkuu wa ulimwengu kamwambia, kama wewe ni mwana wa Mungu, amuru mawe haya yawe mkate. Rakapasete. Na wewe mwanangu unajitambulisha pikaparabashatatata, unajitambulisha, umeanza na mwenye haki rikapasatata, ukamwambia na stahiki za mwenye haki, nataka utendewe hayo rikapasatata pikapasaka. Baadaye ukaambia wewe ni mzao mteule rikupusutu, unajitambulisha mema kaparabatalaba pia makaparaba ikapasha, ukuhani wa kifalme rika, mtu wa milki ya Mungu, taifa takatifu rika, inasikika kwenye ulimwengu wa roho, mashetani wanatetemeka hivi, mkuu wa anga la Tanzania anatetemeka hivi, na wakuu wa maanga ya Afrika wanatetemeka hivi, na mkuu wa chini ya ulimwengu kuzimu kunatetemeka. Kwa nini? Mwana mtoto amejitambulisha. Riaka pasa tatatata. Luka 1, Luka 10, Luka 4 mstari wa kwanza. Yesu naye Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu akarudi kutoka Jordan akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, hali amejaa, kajazwa Roho Mtakatifu mto Jordan. Sasa hali amejaa, na ndio maana ukirudi nyuma yake ile sura ya 3 utamwona amejazwa Roho Mtakatifu. Sasa hapa sasa amejaa rakapasataka. Sura ile ya 3, Luka sura ya 3 mstari wa 30 rakapasetete mstari wa 30, mstari wa 22 pika parabatilima muriamakaba mima si wa Bwana, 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 rimaraba wema si wa Bwana rikapasa. Sura ya 3, sura ya 3, masi wa Bwana, sura ya 3 mstari wa 22. Roho Mtakatifu akashuka juu yake kwa mfano wa kiwiliwili kama hua. Sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe. Unaona hapo, kwanza kajaa Roho Mtakatifu, alafu uwana wake ukatangazwa. Na wewe leo umejaa Roho Mtakatifu na uwana wako pia unatangazwa. Ehe, ehe. Mungu mbinguni anapiga kelele. Laiti Mungu angekufungua masikio yake, ungesikia kwenye ulimwengu wa rohoni anga linaunguruma, huyu ndiye mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Ehe. Alafu na Roho ameshuka kwa nguvu kuthibitisha kwamba wewe ni mwana wa Mungu, lakini pia ni masihi wa Mungu. Maneno haya yametimia masikioni mwako mwanangu. Rakapasetete Maria marabanda kaparabalile Maria barabandulo ya makaparabatilili Maria barabarabandulo koposhika. Ehe. Baada ya kuwa amejazwa Roho Mtakatifu, Mtakatifu ameshuka juu yake, ndiyo sasa ile Luka sura ya 4 mstari wa kwanza ndio tunaona sasa hali amejaa Roho Mtakatifu, akarudi kutoka Jordan akaongozwa kwenda nyikani ili kuomba. Ramarabakapasetete peria barabarabasaka papa, ndio akaanza kujaribiwa sasa. Ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, geuza mawe yawe mkate. Ikiwa wewe ni nani, ifanye hivi. Amekwenda. Kwa hiyo kumbe unakwenda kwenye maombi ukiwa umejaa Roho Mtakatifu. Rakapasetete shikama puyamakapasatata pariabakapasototoshi periamakapatililili beria barabarababa. Mstari sasa wa 14, ameenda amejaa Roho Mtakatifu. Ile Luka 4 mstari wa 14, anarudi sasa kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Riakaparabashapapa periabara, mstari wa 14, riakaparabashibaba. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Unaona, amekwenda akiwa amejaa Roho Mtakatifu kwenye maombi, akarudi kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Na wewe iwe hivyo hivyo. Reka pasatata peria barabaka papa lakapasetete, nifuatilie mimi reka pasototo. Ameenda akiwa amejaa Roho Mtakatifu, akarudi akiwa na nguvu. The English version says he went full of the Holy Spirit in the wilderness to pray, and he came back in the power of the Holy Spirit. My son and my daughter, you have gone into praying full of the Holy Spirit, but as we are finishing to introduce ourselves in the unseen realm, you come out fully identified, fully perceived, fully known, fully known by the forces and powers of darkness. The Prince of Tanzania, the Prince of Tanzania in the spiritual realm Knows you well now, knows you well now, knows you. Mfalme wa giza katika ulimwengu wa roho anakufahamu barabara barabara barabara. Lelele lele baba kaparabati mariabando koposetala pariabarabando koposatata pariabakaparabatilili riamarabakapashapa. Je, Mungu alete karibu na kuzalisha shindwe kuzalisha? Riakapasititi pia makaparatiti riakamasototo. Mimi nilete karibu na kuzalisha nishinde kuzalisha? Riakaparabatata. Na alipokuwa amejaa Roho Mtakatifu, ule mstari wa 14, Yesu akarudi kwa nguvu za Roho Mtakatifu akaenda Galilaya, habari zake zikaenea. Raka pasha papapa. Ule mstari wa 16, mambo yanaendelea, anaanza kufundisha sasa. Amekwenda kujitambulisha, anarudi kufundisha. Mstari wa 15, naye alikuwa akifundisha katika sinagogi yao akitukuzwa na watu wote. 16, akaenda Nazareti hapo alipolelewa. Siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Kumbe kwenye sinagogi aliyoingia hiyo si mara ya kwanza kuingia hii, anaingiaga tu tangu akiwa mtoto mdogo, lakini safari anaingia kwa namna ya tofauti. Unaona kama ilivyokuwa kawaida desturi yake. Rakapasata. Kumbe kuna sehemu unaingiaga tu, lakini baada ya maombi haya unaingia kitofauti mwanangu, unaingia kitofauti hapo Moshi, unaingia kitofauti hapo Sumbawanga, unaingia kitofauti hapo Rukwa, unaingia kitofauti hapo Mbeya, Iringa ni kitofauti, Tunduma ni kitofauti, unaingia Maswa kitofauti, unaingia Kibaha kitofauti, Ubungo kitofauti. Reka pasatata meria marababa, kama ilivyokuwa desturi yake. Rikipisika papapa katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Ehe. Mstari wa 17, akapewa chuo cha nabii Isaya, akafungua chuo akatafuta mahala palipoandikwa. Maneno haya aliyoyasema haya yalikuwepo, akatafuta tu palipoandikwa. Kwa nini hakusoma wakati mwingine? Hakusoma wakati wake ulikuwa haujatimia. Akatafuta mahala palipoandikwa. Ehe, akasomaje? Mstari wa 18, Roho wa Bwana yu juu yangu. Akasema naye Bwana, mnaponiona mimi hapa ni Masihi. Kwa nini si Roho wa Bwana yuko juu yangu? Ndio mafuta yenyewe. Unanielewa eh? Kwa hiyo Wayahudi wanapiga kelele, huyu mbona Daudi alimwagiwa mafuta, mbona Elisha alimwagiwa mafuta akaitwa Masihi wa Bwana, huyu kaitwa Masihi wa Bwana nani? Kumbe kile kitendo cha Roho wa Bwana kushuka juu yake alipokuwa anabatizwa ndiyo kumwagiwa mafuta kule. Na sisi hatujamwagiwa pembe kama pembe alilomwagiwa Daudi au kama pembe alilomwagiwa Elisha au kama pembe aliyomwagiwa Yehu. Sisi tumepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu, tunajua yote. Raka pasete Maria barabandela la kaparatelama yako soya makaparabatiriri Maria barabandoko posekelalaba Maria barabandolobosha. Sante Bwana kwa kutupa nafasi ya kuomba. Rika marabatiriri Ria barabandoloko posete Maria marabandala kapasata Ria marabarabandoloko posete Maria marabarabandoloko posata Maria barabarabandoloko poshipa Mimaka parabatiriri Yara barabarababa. Aliposoma maneno hayo rikapasetitititi akawaambia rikomusutukushi 18, Roho wa Bwana yu juu yangu, we juu yangu. Shika mkono wako kifuani, sema Roho wa Bwana yu juu yangu, yu juu yangu, yu juu yangu, yu juu yangu, yu juu ya Eldadi, yu juu ya Baraka, yu juu ya Martin, rika papa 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 raka pasa, yu juu ya Eva, yu juu ya Beatrice. Roho wa Bwana yu juu yangu, yu juu yangu, rika pasa tata. Roho wa Bwana yu juu ya Gideoni, yu juu ya Gideoni, yu juu ya Baraka, yu juu yangu, yu juu yangu, rika paratata makaparatiti. Roho wa Bwana yu juu ya Wililiki, juu yangu, juu yangu, juu yangu, rika pasa mikaparatititi rakapasa tatata mikosukushiti piriamakapasa papa. Amenitia mafuta, amenitia mafuta, amenitia mafuta, ehe, amenitia mafuta. Kwa hiyo Yesu kasema ametiwa mafuta, lakini wanapoangaliwa, mbona watu wote kwenye Agano la Kale wakitiwa mafuta huwa tunamiminiwa mafuta, mtu anapiga kelele anasema, je, huu anatawala au huyu alitiwa mafuta lini? Kumbe ni ule ujazo wa Roho Mtakatifu. Kwa taarifa yako, kama sisi tulivyojazwa Roho Mtakatifu kwa namna si ya kumwagiwa lile pembe, ndivyo na Yesu.
Alivyojazwa Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu sisi na Yesu ni wale wale, ni wale wale, ni wale wale, kapasanda kapa, ni wale wale. Sisi na Yesu ni wale wale. Ujazo wake wa Roho Mtakatifu na wetu ni ule ule. Akashangilia katika Roho Mtakatifu na sisi akashangilia katika Roho Mtakatifu. Piria kapapa, yule msaidizi ambaye Baba atampea kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote, kaeni ndani yake. Rika parabate morotoshi kapa mima karandalabashapapa ndokoposhikapa peria barabandolobo buya marabashipapa oturushikabaraba pia manamashaka papa. Akasema peria, nisome tena ule mstari wa 18, Luka 4 mstari wa 18. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuacha huru walioteswa. Ule mstari wa 19, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika, mwaka wa Bwana uliokubalika 2025, mwaka wa Bwana uliokubalika 2025, mwaka wa Bwana uliokubalika 2025, mwaka wa Bwana uliokubalika 2025. Natangaza tangaza mwaka wa Bwana uliokubalika 2025. Likapara mstari wa 20, akakifunga chuo, chuo maana yake ni kitabu, akamrudishia mtumishi, akaketi, na watu wote waliokuwemo katika sinagogi wakamkazia macho. Akaanza kuambia leo, ni lini jamani? Leo ni lini jamani? Leo. Leo. Akasema leo, leo kuna nini leo? Maandiko haya yametimia masikioni mwenu, na mimi nasema leo, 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 leo maandiko haya yametimia masikioni gani? Maandiko gani? Kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika, mwaka 2025 ni mwaka wa Bwana unaokubalika. Rima kapasete ria barabatete biria barababa, ni mwaka ambao watu wameomba sana, ni mwaka ambao watu wamefunga sana, ni mwaka ambao watu wamelia sana, ni mwaka ambao watu wamemtafuta Mungu sana. Ndio mwaka wa Bwana uliokubalika. Rima kapasete, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana Bwana amenitia mafuta niwatangazie wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Rikapasetetete mikaparabashakapa pia makasetetete periumukusetekelelele. Aliposema tu maneno hayo kwamba yametimia masikioni mwenu, wakatibuka. Mstari wa 22, wakamshuhudia wote, wakayastajabia maneno na neema iliyokuwa juu yake. Rikapasha kinywani mwake kwake, wakasema, huyu si mwana wa Yusufu? Huyu sio Baraka Tege? Huyu sio tu Baraka Tege huyu? Akawaambia, hapana shaka mtaniambia mithali hii, tabibu, jiponye nafsi yako, maana yote tuliyoyasikia yametendeka Kapernaumu, Kapernaumu, yatendeke na hapa pia katika nchi yako mwenyewe. Niwape darasa kidogo hapa, rakapase, niwape darasa kidogo dinda kapara, niwape darasa kidogo la kuwasaidia. Darasa rakapapa kapapa satata shandukupusi tititi paria baraba. Kama unavyojua Yesu, nikupe maeneo makubwa ya Yesu ambayo, sikiliza vizuri. Yesu alitungiwa mimba ya uwezo wa Roho Mtakatifu akiwa Nazareti. Ratakapashikapa, wakati malaika wa Bwana anamtokea Mariamu, utachukua mimba, utamzaa mwana, jina lake utamwita Yesu. Walikuwa wanaishi Nazareti, yeye na mchumba wake Yusufu. Kwa hiyo Nazareti ndio ujauzito ulitungiwa pale wa uwezo wa Roho Mtakatifu. Roho wa Mungu akaingia, Mungu akaingia duniani kupitia tundu la Nazareti. Rakapasete, yani kupitia Mungu akashukia Nazareti. Haleluya, ibarikiwe Nazareti. Rekapasa, yani Mungu akashukia, akasema nishukie wapi? Akaangalia Kwimba Mwanza, akaona hapana, hapana. Akaangalia Liwale akasema hapana, wachawi sana hapa. Akaangalia Zanzibar akasema hapana hapa. Akaangalia Mbeya akasema hapana hapa. Vinginevyo Yesu atakuwa anaitwa Mwanyoka au Mwakila, akasema hapana. Akaangalia Ruvuma akasema "Ah, hapana, hapana, Ruvuma ataitwa Mapunda." Akaangalia Mwanza ataitwa Masanja. Akaangalia ashukie wapi? Ashukie Machame, ataitwa Inkia. Akaangalia akaona sasa hapana, ashukie Nazareti ili aitwe Mnazarayo, Mnazarayo. Koshantaka pasa paraba. Aliposhukia Nazareti akaenda kuzaliwa Betlehemu. Naona Yesu anapopiga kwa kuhamahama, Kwa kuhamahama rakapasatata mama mama sakapa riabarabakoposita riamakapasiti miyamakaparabata. Mi ndio naomba hivyo, mi ndio naomba hivyo rikapasa. Kama unazubani wewe mwenyewe, haleluya, rakapasa. Kwa hiyo akaenda akazaliwa Bethlehem likapa, anahamahama hapo, kaza akatungiwa mimba Nazareti, kaenda kuzaliwa Bethlehem rikapasa tarababa. Bethlehem pale maandiko yanatuambia hivi, kakaa muda muda kidogo, ndipo Herode akawaambia wale mamajusi wa mashariki, nendeni mkapeleleze sana mambo ya mtoto, nami nikamwabudu. Kumbe ana hila, anataka kumuua mtoto, hafi. Rakapasatata. Mtoto anazaliwa Tanzania, anazaliwa zaliwa mtoto Tanzania, anazaliwa azaliwa rekapasata mikaparabata, anazaliwa mtoto, anazaliwa, anazaliwa, anazaliwa. Herode anataka kumuua mtoto, hutafanikiwa Herode. Rikapasetete baria marabakapasatata, hutafanikiwa rikapasatini baria barabandolokoposetete baria marabarabasakaparatititi biria baba baba. Akahamishwa kutoka Bethlehem akaenda Afrika. Akahamishwa kutoka Bethlehem akaja Afrika. Sikilize vizuri, akaja Misri. Rakapaseteteshika, mtoe mtoto pamoja na mama yake, mkimbilie katika nchi ya Misri, kwa kuwa Herode anaitafuta roho ya mtoto. Kwa hiyo Yusufu na Mariamu na mtoto, familia takatifu sasa, wakaondoka kwenda nchi ya Afrika hapa kwetu. Walipokwenda Afrika, sikiliza nikwambie sasa Yesu anavyotuhusu sisi, anatuhusu rakapasata. Hapo hakuna Ulaya, hapo hakuna China, hapo hakuna Korea, hapo hakuna Malaysia, hapo hakuna Finland, hapo hakuna Switzerland, hapo hakuna Latvia, hapo hakuna Riga, hapo hakuna Monrovia, hapo hakuna Mongolia. Hapo umeona tu ni Israeli na Afrika zinaonekana kwenye picha ya Yesu kuzaliwa. Israeli na Afrika. Nataka ujione wewe, yani wewe ndio mwenye gombo mwenyewe, yani linakuhusu raka. Hapa hakuna Ulaya, hakuna China, hakuna Urusi, hakuna Marekani, hakuna Uingereza, hazipo. Hakuna Uturuki wala Ugiriki, haipo Uturuki hapo, unielewi? Rakapasetete Maria makaba liakapashatata periakapa, akaja Afrika na alipokuja Afrika akaja, ukienda kuangalia leo utaona zamani watu, kwa sababu kulikuwa hakuna mabomba ya maji, walikuwa wanaishi kando kando ya mito. Alipokwenda Misri, kuna mahala mpaka leo kuna museum, sehemu ambazo Yesu alikaa alipokuwa mdogo, ni kando kando ya mto Nile, kakipande kamoja pale pale Alexandria pale Misri, Alexandria, lakini kando kando ya mto Nile. Kwa nini? Kwa sababu ndio walikuwa wanalima mle na ndio walikuwa wanapata maji ya mto Nile. Kwa hiyo Yesu akavuka kuja mpaka Misri, kando kando ya mto Nile, ili wawe wanapata maji ya kunywa, wanaoga mto Nile. Nisikilize sasa jinsi Yesu anavyotuhusu. Mto Naili, Yesu alikunywa maji yake. Mto Naili, Yesu alioga maji yake mto Naili. Sasa mto Naili unaanzia wapi? Mto Naili unaanzia kwenye ziwa Victoria ambalo lipo Tanzania, Musoma, Mwanza, Bukoba, Shinyanga, Simiyu, ziwa Victoria. Kwa hiyo maji yanatoka kwenye ziwa Victoria ndiyo yanaingia sasa kwenye mto Naili. Ina maana sasa kwenye ziwa Victoria maji yanatoka wapi? Lakapasa shakaratititi. Watu wa hali ya hewa wanasema maji yanatoka na mvua. Mvua inaponyesha kwenye milima hiyo ya Mwanza, hiyo inanyesha huko Nyamongo kule, inanyesha kule Bukoba kule, inaleta maji kwenye bahari. Inaleta maji kwenye ziwa. Inaponyesha kwenye ziwa, yanapojaa yanatiririka kwenda mto Nile. Yanatiririka kutokea wapi? Yanatokea Uganda pale kwenye Owen Falls pale panaitwa Jinja, nimewahi kuwa pale, yanatokea hapo. Kwa hiyo mto Nile unaanzia kwenye ziwa Victoria la kwetu hili. Ina maana Yesu alikunywa maji ya kutokea mahala fulani fulani, Kahama Kahama hivi, Tabora Tabora hivi, na ukiangalia wewe, angalia what is the source of the river Nile.
Utaona chanzo cha ziwa Naili, utaona ni mvua kwanza, alafu cha pili utaona ni maji ya mto Kagera. Mto Kagera unamwaga maji yake kwenye ziwa Victoria. Na mto Kagera unapata wapi maji? Unakusanya kutoka Burundi, unakusanya kutoka Rwanda, unakusanya kutoka Kongo, unamwaga kwenye ziwa Victoria. Hebu jaribu kujiuliza sasa, maji ya kutoka Burundi kwenye ziwa Victoria, maji ya kutoka Kongo kwenye ziwa Victoria, maji ya kutoka Rwanda kwenye ziwa Victoria, maji ya Mwanza wapi, maji ya Musoma, maji ya Simiyu, maji ya Shinyanga, maji ya Kahama, maji ya Geita, maji ya Sengerema, maji ya Iponyamakaya yanaingia kwenye ziwa Victoria. Hayo wakati ule Yesu anakwenda kunywa pale pale mto Naili pale. Ina maana Yesu ni wa kwetu zaidi kuliko kwa wazungu, amekunywa maji yetu ya mvua yetu. Kabasa tata. Pia Yesu ni wa kwetu zaidi. Mtu asikudanganye kwamba Mwafrika eti tumeletewa Injili. Yesu kabla hajaanza kuinjilisha yuko Afrika, anakula chakula cha Afrika, anakula chakula cha maji ya mto Naili, anakunywa mto Naili, anaoga mto Naili. Yeye na Yusufu baba yake na mama yake wote wako Afrika. Unanielewa? Rakapasandakapa. Maneno haya yametimia masikioni mwenu, na ndio maana sasa alipokuwa pale Misri baada ya Herode kufa, Biblia inasema malaika wa Bwana akamtokea Yusufu katika ndoto, akamwambia Yusufu mwana wa Daudi, mtoe mtoto uende katika nchi ya Israeli, maana wamekufa walioitafuta roho ya mtoto, wamekufa walioitafuta roho ya mtoto. Ina maana akiwa kwenye umri huo sasa, miaka labda 10 au 15, miaka labda 10 au 9 hivi, wakang'oka sasa na mama yake, wakaona badala waende Bethlehemu, wakaenda tena wapi? Wakaenda tena Nazareti, ili kusudi itimie neno kwamba ataitwa Mnazarayo. Wakaenda Nazareti. Buko sakaparatiti makaparatiti likiposhi kama pirabata hikapasatata akaenda alikoanzia rikapashapa mukusukutarabata ili yatimie maneno kwamba nilimwita mwana wangu kutoka Misri, nilimwita mwanangu kutoka Misri. Maana yake sasa Yesu si yuko Misri, sasa anaondoka sasa kwenda Misri, aende sasa Nazareti. Kumbe kwenye Agano la Kale anatimiza neno. Neno linasemaje? Nalimwita mwanangu kutoka Misri. Rikapashaba. Je, mimi sio mwana wa Mungu ambaye naishi Misri na mimi nimeitwa kutoka Misri? Posha kaparaba. Neno hilo hilo pia linatimia kwa Waisraeli. Waisraeli pia walipokuwa wanakaa katika nchi ya Misri na wao si wanarudi katika nchi ya Israeli, ndiyo hilo hilo neno, nalimwita mwanangu kutoka Misri. Mimi pia niko hapa hapa Afrika, Misri, na mimi naitwa na Bwana kwa ajili ya kwenda duniani kote, na kwangu pia na kwako linatimia, nalimwita mwanangu kutoka Misri. Rakapapapa rabababa baba ni mama akapasata riakapasete miamama sakapapa nalimwita mwanangu kutoka Misri rekapa naitwa na Bwana kutoka Misri rekepasha niende dunia yote kiramakapa mikaratatashi naitwa na Mungu kutoka Misri, unaitwa na Mungu kutoka Misri, uende Tanzania, uende Afrika, uende mpaka Israeli rekapashakapa. Katika siku hiyo itakuwepo njia iliyonyoka inayotoka Misri kwenda Ashuru mpaka Israeli rakapasata mikoposondokoshakapa marakapapa masiwa Bwana, masiwa Bwana, masiwa Bwana, masiwa Bwana. Ndakaparitalama Beria marabakapasete Maria magandolo koshare yandakaparabatilili Maria mandakapashapa. Alipotoka katika nchi ya Misri akaenda mpaka Nazareti, rikapashakapa akakaa hapo Nazareti. Niambie rikapasata papa. Alipotaka kuanza huduma akahama sasa kutoka Nazareti akaenda mahala pa kuanzia huduma. Wapi akaenda? Galilaya. Galilaya, Galilaya kuna mji mkubwa wa Galilaya unaitwa Kapernaumu. Kapernaumu. Karataka Peria bakapashata Beria kapasha, akaenda sasa Kapernaumu. Kapernaumu ni kando kando ya ziwa, the Lake of Galilee, kati ya ziwa Galilaya. Akaenda akatoka sasa kule Nazareti kuja kuanza huduma, akaenda kuanzia eneo tofauti. Eneo gani? Galilaya. Na ndio maana wanafunzi wake wote walikuwa wa Galilaya.
Wako wavuvi, wavuvi wanakaa kando kando ya ziwa Galilaya. Rikapasatata bikushukushakapa, akahamia Galilaya, akamchagua Petro Mgalilaya, akamchagua Malko Mgalilaya, akamchagua Yuda wa Alfayo Mgalilaya, akachagua kina Zelote wa Galilaya wote isipokuwa Yuda Iskariote, akachagua wa Galilaya. Ndani ya Galilaya mle kuna kimji kikubwa sasa ambacho ni kitownship kinaitwa Kapernaum. Kapernaum ndio Yesu akala center hapo sasa. Kwa hiyo kipindi chote cha huduma ya Yesu alipokuwa anafanya huduma yake alikuwa anaishi Galilaya, ndio maana anaitwa Mgalilaya. Akapashapa. Ndio maana wanafunzi wake wanaambiwa kwamba waone hawa walikuwa pamoja nao, maana wanaongea Kigalilaya. Alikuwa anakaa Galilaya kwenye mji wa Kapernaum. Kapernaum rekapashapapa. Ulipofika wakati wa kufa akahama, akaenda kufiwa Yerusalemu. Akahama wakati wa kufa akaenda kufia Yerusalemu. Rika papa, nje kidogo ya mji wa Yerusalemu kulikuwa na mlima unaofanana fuvu la kichwa cha mtu unaitwa Goligota. Rakapaseti, akatolewa nje kidogo ya mji akasulubiwa, na hapo ndipo aliposulubiwa Bwana wao. Rikapaseti makapasetiti rakapasetiti mukusikitalaba miriabakapashatapa pikapasapapa periakapapapa, katungiwa mimba Nazareti, kazaliwa Bethlehem, kaenda Misri, karudi Nazareti, ka Nazareti kuja karudi hapa Kapernaum, rikapasatapa, kapiga kazi huduma yake ikiwa imebesi Kapernaum, na wanafunzi wake wote ni wa Kapernaum, ni wa Galilaya wote. Alipotaka kufa akabeba msalaba wake akaenda Yerusalemu. Nje kidogo ya Yerusalemu, kwenye nje ya Yerusalemu kuna mji unaitwa Moria au kwa jina nyingine inaitwa Kalivari, Goligota. Ule mji, ule mlima Moria ni hapo hapo ambapo miaka ya nyuma ndipo eneo hilo ambalo Ibrahimu alimtoa Isaka kuwa sadaka ya kuteketezwa, inaitwa mlima Moria. Na hapo hapo kwenye mlima ule ule vikagongana, ndipo pale Yesu Kristo mwana wa Mungu akatolewa na yeye na baba yake. Isaka alitolewa na baba yake Ibrahimu. Mungu Yesu naye anatolewa na baba yake kwenye mlima ule ule. Katika mlima wa Bwana kitapatikana. Miaka 2000 iliyopita Mungu wa mbingu na nchi akamtuma mwanaye Yesu Kristo, akatolewa kuwa sadaka, akachinjwa, alichinjwa, alichinjwa, akamnunulia Mungu wana kwa damu yake wa kila lugha, wa kila kabila, ili wawe wafalme Tanzania, makuhani wa Mungu wetu, nao wanamiliki Tanzania. Mpigie Bwana makofi. Rakapa peria makapasetete rianda kaparaba tukushikilili baria barabandulu koposatata beria baraba seke peshitaba beria maraba kapatalaba sapa beria baraba shakapatapa beria maraba takashikapa beria baraba shapa akafia riakapapa Yerusalemu riakapapapa kazaliwa Nazareti peria katungwa mimba Nazareti kashukia Nazareti bibibi kazaliwa Bethlehem peshikipipi utoto yuko Afrika hikapasha ili litimie neno nalimleta mwanangu kutoka Afrika. Nani huyo Gwajima? Nilimleta kutoka Afrika. Nani huyo Baraka? Nilimleta kutoka Afrika. Nani huyo Bryson? Nilimleta kutoka Afrika. Nani huyo Kashumba? Nilimleta kutoka Afrika. Nilimleta mwanangu kutoka Afrika. Nilimleta mwanangu kutoka Misri. Rika parabababa. Kama alivyoletwa Musa kutoka Misri, ndivyo na mimi nimeletwa kutoka Misri. Pia nina nguvu kama nguvu za nyati kuvunja vipande vipande. Raka pasetete peshukushukututu pia makaparatata pika paratatata piria kapapapapa peria makapatolo shandera eria makaparabatata pia kapa. Baadaye akafufuka akahamia mbinguni rikapashakapa. Kutoka kule atarudi tena, akirudi rikapasha atakaa angani, atanyakua kanisa lake, atakwenda na kanisa lake muda wa miaka 7. Wakati huo hapa duniani kutakuwa na dhiki kuu. Akimaliza miaka 7 atashuka na kanisa lake kuja kutawala miaka 1000. Atashukia wapi? Kwenye mlima wa Mizeituni. Maandiko yanasema mlima wa Mizeituni utapasuka na atashuka, ataingia kwenye hekalu, atatawala miaka 1000. Ndicho kipindi ambacho ng'ombe pamoja na simba watalisha pamoja. Ndipo kipindi ambapo chui na dubu na duma wataongozwa na mtoto mdogo. Siku hizo watakula majani. Maandiko yanasema viwanda vyote vya kutengeneza silaha vitageuka kuwa viwanda vya vifaa vya kilimo. Rikapasatata pili afarijane na maneno haya rapakapa anda kapasha peria kapasetete peria masihi wa Bwana. Sema mimi ni masihi wa Bwana.
Rakapasandala kapa peria makamana ndolobo sopo poria barabarabandala kapasapa peria barabarabandolobo sopo poria makaparabandala baba peria marabarabandolobo sopo poria makaparabandala baba paria barabaraba soko shakatata pia masandolo kopo shikapa benda barabakapa shatata beria barabashototopo poria marabarabandolobo poria maramana mandolobo poria barabaraba shakapa peria marabandolobo shokopo poria marabarabandolobo shobo poria barabarabarabasapa Andalabaka paraba, Biamana masondolobo, Boria barabaraba kapapa, Bia masata kapa kapa, Beria barabarabandolobo, Boria marabaraba kapa sapa, Bina masondolobolobo, Boria marabaraba shaka papa, Bia maraba shaka baba, Mi masihi wa Bwana, masihi wa Bwana, masihi wa Bwana, Iraba kapa papa, hebu nena kwa lugha rakapasatapa, Bia makapasapa papa, Bia bakapaka papa. Yesu anatuhusu sana, alikunywa maji yetu rikapasapa, alikunywa maji yetu, maji yetu sio kiroho, kimwili kabisa akiwa Misri amekunywa maji yetu ya kutoa ziwa Victoria, amekunywa na baba yake wa kufikia Yusufu na mama yake wamekunywa. Utasemaje leo kwamba Yesu ni wa wazungu? Utasemaje kwamba Yesu ni wa Marekani? Marekani ilikuwa haipo wakati ule. Rika pashapa biria makapatetete rakapasatata mekoposotokoshikapa mikaparabatitilili rakapasatata bikapashakapa. Musa naye alikuwa Misri, rikapasha. Wana wa Israeli na wenyewe walikuwa Misri miaka 430, walikuwa kwetu na wenyewe wanakunywa maji yetu haya haya. Wana wa Israeli na wenyewe unaona, ndipo kutana na Farao akiwa anatoka mto Naili, na wana wa Israeli walikuwa wanakunywa maji ya mto Naili kwa muda wa miaka 430, ya kutokea Mwanza, ya kutokea Kahama, ya kutokea Musoma, ya kutokea Geita, ya kutokea Buchosa, ya kutokea Zide, ya kutokea Bukoba, yanatokea mto Kagera, yanatokea Burundi, yanatokea Rwanda, yanatokea Kongo. Walikunywa rekapasata mikapasha kwa muda wa miaka 430 walikunywa maji yetu. Na Yesu mwenyewe kabla hajazaliwa, baba yake na mama yake na wazee wake walikunywa maji ya Afrika. Utasemaje Yesu haihusu Afrika? Afrika imekandamizwa tu, lakini inainuka sasa. Rakapasa papa, natangaza mwaka wa Bwana uliokubalika, natangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Rikapatapasapa mikaparabandolokoposhapa muria makaparabatilili biria maramanda bababa, nimeipata hiyo ikipasaparaba andalakapa, nimempata huyo irakapasha. Achia anga la Tanzania, achia rikapas, kimbia rakapasatata, achia, achia anga la Tanzania. Namweka malaika Mikaeli, namweka malaika Mikaeli, namweka malaika Mikaeli, namweka malaika Mikaeli rakapasa papa. Nafuta kazi mamlaka za giza zinazomiliki anga la Tanzania, futa kazi katika nchi, nafuta kazi rikapasapa, anga la Tanzania, anga la Tanzania, futa kazi wachawi, navunja mataa yao, navunja shingo zao, vunja miguu yao, na watia ulemavu wachawi rikapasa. Mimi ni rungu la Bwana, silaha za Bwana za vita. Mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni masihi wa Bwana rika, mimi ni ukuhani wa kifalme rika pasha papa bika pa, ni mimi ni tawi ndani ya mzabibu. Vunja taa yao, vunja mataya. Hebu simama, vunja mataa yao, vunja mataya, vunja mataya, haribu kazi zao, vunja mataa yao rika pasha. Tumia nafasi zako hizo zote, tumia majina yako, wewe ni masihi wa Bwana. Simama sasa, vunja mataa yao rika pasha papa. Asubuhi tunawavunja, tunawaharibu, vunja rika papa, vunja mamlaka za giza riakapasha kwa kutumia nafasi zako hizo hizo periabakapakapa bikapashakapapa periabakapapa, ukiwa kama uzao mteule rikabatamka maneno periakapashakapapa periamakapapa, ukiwa kama ukuhani wa kifalme, maana yake ni mfalme. Mfalme anatoa maelekezo, maelekezo unayoyatoa imeshakuwa. Tamka maneno, tamka maneno, tamka maneno biraba, kila mtu asimame, simama, tamka maneno. Naomba na wewe muda kidogo, rikapa, tamka maneno riakapashatapa ndalakapasapapa periyaba, tamka maneno, vunja pirikapa, tamka maneno, tamka maagizo ya mfalme. Sasa maagizo ya kifalme, maagizo ya kifalme, vunja taya, vunja taya, haribu pimbi rikapasha papa, vunja joka rikapasha papa, vunja Herode piki masata papa, vunja pimbi, vunja ng'ombe, kata miti mirefu, kata miti mifupi, sambaratisha, vunja rekapa. Tangaza mwaka wa Bwana uliokubalika 2025 ni mwaka wa Bwana uliokubalika. Rakapasha, vunja, vunja, vunja periakapashaka papa, ukiwa kama taifa takatifu, wewe ni taifa takatifu, vunja rekapasha. Mimi ni taifa takatifu rekapapa periakapashaka papa. Mimi ni mtu wa milki ya Mungu rekapasatatapa peria barabara baba. Mimi ni nuru ya ulimwengu, naachia nuru, naachia nuru, naachia nuru rekapashapa. Mungu anakaa katika nuru isiyoweza kufananishwa. Naachia nuru, naachia nuru, tunakaa pamoja naye katika nuru riakapasatataba mekapasatatatapa. Mimi ni chumvi ya ulimwengu, chumvi ya ulimwengu riakapashapa. Mimi ni rungu la Bwana Rekepeshipe periakapapapa periabakapakapa. Silaha za Bwana za vita ni mimi. Rikapashapa periabababa. Mimi ni chombo kikali kipya cha kupurulia. Rekepesha, tumia na majina yako yote hayo. Mimi ni ukuta wa shaba boma. Periakapasapapa. Mimi tawi ndani ya mzabibu. Rikapa bomoa shakaparatiti poko shike miramanda. Huku nanena kwa lugha, huku na bomoa bikaparatata bika mbomoe kepasha, bomoa joka, bomoa joka, bomoa joka. Saa ya hukumu ya joka imefika, hukumu ya joka imefika. Mhukumu, mhukumu. Wewe ndio masihi wa Bwana, wewe ndio kuhani wa Bwana, wewe ndio mfalme. Mhukumu joka. Rekapasata papa makapaso totoshikepe marabandukushaka papa alanda kapasha papa, we ni tawi ndani ya mzabibu, we ni rafiki yake Yesu. Rika pasa papa pipi, we ni mwana wa Mungu. Yesu na we ni wale wale, mwana na baba ni umoja. Maana yake sasa hivi baba anaongea, baba anaongea, Mungu anaongea, Yehova anaongea kupitia kinywa chako. Ongea, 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 toa hukumu, toa hukumu, toa hukumu, toa hukumu. Riakapasata mikapasata, toa hukumu. Riakapasha papa, hatujafunga bule biraka papa, hajachinjwa bule kira baba, hajaumia bule kiraka papa, hajachinjwa bule rikapasha, amechinjwa rikipipi, kwa maana ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako mwenyewe watu wa kila kabila ambao ni mimi, watu wa kila lugha ambao ni mimi, watu wa kila taifa ambao ni mimi, irakapashatatata, ili wawe ufalme ambaye ni mimi, ili wamiliki ni makuhani wa Mungu wetu ambaye ni mimi, rekapasa, na wanamiliki juu ya nchi ambaye ni mimi, miliki rakapasha na miliki paratoto shaka kwenye ulimwengu wa roho tekesha juu sana na miliki chini sana, miliki kushoto na miliki kulia chini, fata mfate mfate kwenye mashimo, kwenye mapango, mfate kwenye maji, fata kwenye maji, rika parabati biria makapasatata biria makapasondolokopo buya makapakapa, mfate kwenye mashimo, mfate kwenye maji, mfate kwenye mashamba, mfate angani, mfate kwenye afya, mfate kila mahali, mfate kwenye fedha, mfate kwenye akili, mfate kwenye moyo, mfate kwenye damu, mfate kwenye mifupa, mfate kila mahali. Berakapasa papa, naregeza afya yako rikapakapapa, naregeza afya yako rikapashaka papa, naregeza kinywa chako ryokosaka, naregeza akili yako, naregeza moyo wako, naregeza ubongo wako, naregeza misuli yako, naregeza figo zako, naregeza maini yako, naregeza bandama yako, naregeza mifupa yako, naregeza misuli yako, legeza, toa hukumu rikapasapa bishakaparatatata ikapa. Asubuhi ya leo ni ya kutoa hukumu riakapasatata beriabakapasotopo mikamarabashakapa. Mi rafiki yake Yesu pipi pipi, mi mwana wa Mungu rikamashapapa, mi masihi wa Bwana riakaparabatu mundakaparabatili ndakapaka periabakaparabati likaparabashatata pikapapapapa. Sisi ndio wenye ulimwengu wa roho, sisi ndio wenye ulimwengu wote. Rikapashapapa pikapashakapapapa periabakapakapa. Alizaliwa Nazareti rikapasatakapa, alitungwa mimba Nazareti kipashakapa, akazaliwa Bethlehemu kipasakapapa, akaishi Afrika hapa Misri, akanywa maji ya Afrika rikapasha, akaoga Afrika pia akafua nguo Afrika pika, akalima chakula cha Afrika, akala chakula cha Afrika pisha kaparabatapa mikapasatata, akala chakula cha Tanzania, akala chakula cha Tanzania, akanywa maji ya Tanzania, akanywa maji ya Tanzania, aliyanywa, aliyanywa, aliyanywa rekapasata bikapasatata makaparabatata shakapa beria makapashetepe beria makamanundurubu bushikapakapa. Lakini hiyo yote ni kitu gani? Rikapashapa, umewafanya wanadamu kama mmoja kutoka kwa mtu mmoja. Rikapashapakapa ikapapa, si Wagriki au Wayahudi rikapashapa, lakini wazao wako, wazao wa tumbo lako riakapasetete mikaparatete shikapasapapa. Hili si jambo la kuambatana nalo rikapasatata irakapashototo, kwa sababu umetutengeneza kwa sura yako, tunafanana wote, ni wanao, hakuna rangi katika ulimwengu wa rohoni rakapasoto pikapashakapapa. Lakini sisi anatuhusu, anatuhusu, anatuhusu mwana wa Mungu, anatuhusu namna ya mwili, anatuhusu rikapapapapa periakapashototo piakapakapa. Wabarikiwe watu wangu Misri rikapashapa, na wewe Ashuru, kazi ya mikono yangu ihihihihi, na Israeli urithi wangu kerakapa, na watatu watakuwa baraka katika nchi. Saa ya kuwa baraka, saa ya kuwa baraka, saa ya kuwa baraka, saa ya kuwa baraka, saa ya kuwa baraka. Periabakapashatapa periabakapasetete periakapa. Piga na sasa, piga na sasa rekapashapapa. Asubuhi ya leo ni asubuhi ya kutoa maelekezo. Toa maelekezo kwenye ulimwengu wa roho. Ni Jumatatu ya kutoa maelekezo kama mfalme, kama mfalme. Mfalme akisema inakuwa. Mimi ni mtu mwenye mamlaka na watu chini yake yangu, humwambia huyu njoo naye huja, na huyu nenda naye huenda.
Kapasapa, sema tu, sema tu, sema tu. Bariakapashapa, meriakapasoto shakapa, meriakapasototo shapa, meriakapasondo koposapa, periabarabatakapa, mikapasa, pasua, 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 hirakapashapapa. Toa maelekezo, toa maelekezo. Rikapapa, viraba, msikize Roho Mtakatifu, msikize Roho Mtakatifu. Kata, vunja, haribu, ng'oa, pasua. Rikaparabashanda, rikapasatatapa, periamakapashakapa. Mimi ni masihi wa Bwana, masihi wa Bwana, masihi wa Bwana, masihi wa Bwana. Periakapasapapa, Maria manda kapa shaparaba, peria baraba shotoko shapa. Andala kaparaba sete, peria maraba kapa sototo shipa, peria marabara bandolo kopo sopo, poria barabara bandala kapa shapa, peria barabara soto koshi, peria mana makaparabandolo bokopo, poria barabandala kapa shapa, bibi bibi sakapa. Abalamandala bakapa, poria marabara bandolobo, poria maramatakapa, poria makamana mantolobo, oria mana makapa. Maria mana mandolobo, Boya mana mashakapa, Peria barabaraba shokopo, Boya makamana mandolobo, Boria barabarabandalaba, Peria marabaraba sokopo shapa, Peria maramana masondo, Boya maraba kapashiti, Eria mana masondoro kopo shikapa, Peria barabarabando, Boya marabaraba soko shikapa, Peria marabarabandolobo, Boya makapasete, Peria makapasata, Peria bakapasata, Peria bakapashapa, Peria bakapapa. Ni nani huyu atokaye Bosra? Peria kapapa, ambaye mavazi yake yamejaa damu, rika papapa, sio damu yake mwenyewe, lakini damu yao waliowajeruhi. Rikapasatatapa rikapasapapa, hili bibi nimekanyaga shinikizo peria kapasakapapa, na meno yake yamejaa maziwa. Rikapashapapapa, ili ajilipize kisasi juu ya adui zake. Riakapasototo bikaparabatapa mikaparabababa, atatupa chini kama mto wenye nguvu unaongozwa na pumzi ya Mungu. Peria kapapa, Bwana naye mmoja mwenye nguvu, Bwana naye mmoja mwenye nguvu, Bwana naye mmoja mwenye nguvu, Bwana naye mmoja mwenye nguvu. Rikapasatata mikaparabatilili peria makapatapa. Bwana naye mmoja mwenye nguvu leo, anaye mmoja, toa maelekezo kwenye ulimwengu wa rohoni. Wewe ni mfalme, wewe ni kuhani, toa maelekezo. Wewe ni miliki ya Mungu, toa maelekezo. Wewe ni uzao mteule, toa maelekezo. Wewe ni nuru ya ulimwengu, toa maelekezo. Wewe ni chumvi ya dunia, toa maelekezo. Wewe ni boma la shaba, toa maelekezo. Wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni masihi wa Bwana. Riakapasatapa peria makapasatata rikapasotoshima peria makaparabatalaba. Barabandolo kopo sataraba, Beria marabarabandolo kopo sepe, Beria barabarabandolo kopo sapa, Beria marabarabandolo kopo shikepe, Beria marabarabandolo kopo sapa, Beria maramana makapa satata, Beria marabarabasondolo kopo shapa, Beria marabarabakapa sototo, Beria marabarabandolo kopo sapa, Beria barabarabandolo kopo sipe, Beria marabarabarabasaka papa, Beria marabarabandolo kopo sopo, Beria barabarabandala kapa sapa, Beria marabarabarabasoko shikepe, Beria marabakapa shaka paraba, Beria mandolo kopo sapa, Peria marabalabandolo kopo, Poria marabalabandalaba, Peria barabarabandolo boshikapa, Undoro kopo shikaparaba, Pia marabashoko popo, Peria barabarababa, Peria barabarababa. Wewe ndio Afrika, wewe ndio Misri, wewe ndio Misri, Eria kapa shakapa, Peria bakapa sondo kopo, Poria makaparaba tete, Peria barabarabandolo kopo, Undolo kopo shikepe, Pia marabandolo kopo sapa, Peria barabandalaba kapa, Peria barabatokoshima. Andala kapapa, peria barabarabandolo kopo, poria marabakapa satalababa, peria barabarabandolo kopo sopo, peria mapigana, pigana, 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 wewe ndio mwenyewe, wewe ndio mwenyewe hasa, reka pasatapa, peria bakapa sondorobo, poria marabaraba sakapa, peria barabandolo kopo shipe, peria barabaraba shopokopo, poria barabaraba shakapapa, peria marabarabandolo kopo shapa, peria barabarabandolo kopo sapa, peria barabaraba shapa, by the power, by the power, by the power, by the power, rikapa, by the power, riba, by the power, rikapasha, by the power, rikabarabandolo kopo, puria mabandala bakapa saparaba, peria barabarabandolo kopo shaparaba, peria marabarabando bobo, puria maraba shaka parababa, peria marabandolo boko boshikapa, peria marabarabandolo kopo shapa, mina makaparaba dabaraba, unduru mono mokopo sapapa, peria toa maelekezo, toa maelekezo, toa maelekezo, toa maelekezo, vunja miguu, legeza figo, legeza ini, legeza bando, legeza akili, legeza macho, legeza hewa, rikapasha tatapa, mikaparaba terere, alandala bakapa sotorobo, puria marabarabandolo kopo saparaba, peria marabarabandolo boko saparaba, peria marabarabandolo kopo sapa, peria barabarabandolo bokopo, puria marabaka parabandolo bo, puria marabaraba sakapapa, peria barabarabandolo kopo shapa, peria marabandolo boshokopo, uria marabarabandala bakapa. Toa maelekezo, toa maelekezo, rika papa. Takuwa na masaa 4 ya kutoa maelekezo, toa maelekezo, toa maelekezo, rika papa, pewa maelekezo, rika. We ni mfalme, kazi ya mfalme ni kutoa hukumu, kutoa maelekezo. We ni mfalme, toa maelekezo. We ni kuhani, toa maelekezo.
Rika, wewe ni miliki ya Mungu, wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni masihi wa Bwana. Toa maelekezo. Masihi wa Bwana ndio Bwana mwenyewe. Wewe ni tawi ndani ya mzabibu, ndio mzabibu wenyewe. Toa maelekezo. Rika pasha pakapa Maria bandolo kopo shapakapa tandala kapa. Ukinyamaza wewe, ukinyamaza wewe ndio wewe, wewe ndio wewe. Enda kapa shapa peria makapa shababa peria bakapa kapa eria bakapa mwangushe kira kapa shapa promoshe pikapa, legeza miguu yake, legeza figo yake, legeza akili yake, legeza moyo wake, changanye rika, chafua ruga rika parabati ira mandolo kopo saparaba peria marabandolo kopo saparaba peria barabarabandolo bokopo saparaba peria barabarabandolo bokopo sepe peria marabarabandala kapa sapapa peria barabarabandolo bokopo shapa peria makapa satatata peria kapa setete beria makapa sototoko shikapa peria maramaramandolo kopo shikapa peria barabandolo bokopo shapa peria makamana mandolo bo ondolo bokopo saparaba peria mana mandala baka parabato poria marabarabandala baba peria barabala baba pia toa maelekezo, toa maelekezo, toa maelekezo, toa maelekezo iria barabarabando boya makaparabandolo bo boya marabarabasoko shakapa peria barabarabandolo kopo shapa peria barabaraba shakapa Ndala kaparaba, piria maramara bandolo boshobo, puya marabara bagababa, piya mana masanda kabagaba, piya mana masondoro bobo, puya mana mandala bagabalaba, poria bakapa parabanda, ondoro moshimana manda bagaba, piya mana mandoro boshibaba, piya barabara bandoro boshigaba, piria bakaparaba tapa, onduru mono koshimana mama, pika paraba telebe, toa maelekezo, toa maelekezo, rika papa, tamka, ama sama neni ya kutoa maelekezo, sio ya kuomba, toa maelekezo, rika paraba, piya mana masondoro bobo, puya marabaraba sakapa, poria barabaraba, toa maelekezo, toa maelekezo, zungumza, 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 toa maelekezo, toa maelekezo, waelekeze, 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 legeza akili, legeza moyo, legeza moyo, legeza moyo, legeza bandama, legeza figo, legeza ini, legeza miguu, legeza sel, legeza akili, legeza tura kapasha papa, changanya bebe, chafua ruga, rika parabate, meira mandolo kopo shaparaba, pia mandala kapasapa, andala baka parabataba, peria barabandolo boshoko